Kiwanda hicho ambacho kitatumia rasilimali ya gesi asili na miamba ya matumbawe iliyopo wilayani Kilwa kitajengwa kwa ubia kati ya Tanzania na nchi za Denmark, Ujerumani na Pakistan na kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 3800 za mbolea kwa siku. Balozi wa Ujerumani hapa nchini Mheshimiwa Egon Kochanke na balozi wa Denmark hapa nchini Mheshimiwa Einar Hebod walikutana na kufanya mazungumzo na Rais Dr. John Pombe Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Wamesema kiwanda hicho kikubwa barani Afrika kitakuwa na uwezo wa kuzalisha mbolea nyingi itakayotosheleza mahitaji ya wakulima wa Tanzania na nyingine kuuzwa nje ya nchi. Kiwanda hicho kinatarajiwa kuzalisha ajira zaidi ya 5,000 na uwekezaji wake utagharimu dola za Kimarekani bilioni 3. Pamoja na kuhakikishia kuimarishwa kwa uhusiano na ushirikiano kati ya serikali yake na nchi za Ujerumani na Denmark, Rais Magufuli amewaahidi mabalozi wanaowakilisha nchi hizo hapa nchini kuwa serikali yake ya awamu ya 5 itatoa ushirikiano wa kutosha kuharakisha utekelezaji wa mradi huu mkubwa, na amependekeza mchakato wa ujenzi wake uanze kukamilishwa haraka. Katika tukio lingine, Rais Magufuli amezungumza na balozi wa Uturuki hapa nchini Mheshimiwa Yasmin Eralp, ambapo pamoja na kukubaliana kuimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano baina ya nchi hizi mbili, ameikaribisha nchi hiyo kuwekeza hapa Tanzania katika uzalishaji wa dawa za kutibu binadamu na kujenga viwanda vya kuzalisha bidhaa mbalimbali kutokana na nchi hiyo kubobea katika maeneo yao. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Magufuli amekutana na katibu mtendaji wa Jumuiya ya Nchi za Afrika Kusini mwa Jangwa la Sahara SADC, Dr. Stergomena Tax, na kuzungumzia hali ya ulinzi na usalama katika jumuiya hiyo.
Lakini kikubwa ambacho tumezungumzia na Mheshimiwa Rais na ametoa miongozo mizuri kabisa ambayo itanisaidia katika utendaji ni jinsi ya kuhakikisha kwamba tuna SADC ni taasisi ambayo madhumuni yake ni kuendeleza uchumi na kuondoa umaskini kwa wananchi.
Rais Magufuli ambaye kuanzia mwezi Agosti mwaka huu 2016 atakuwa mwenyekiti wa taasisi ya ulinzi, usalama na siasa iliyo chini ya SADC, amesema pamoja na majukumu mengine ya jumuiya hiyo, ni muhimu kwa sasa kujikita zaidi katika uchumi na maendeleo ya wananchi, hususan ujenzi wa viwanda.